Usafiri na Usalama wa Barabarani NTSA imezindua rasmi mfumo mpya wa kusimamia makosa ya trafiki ujulikanao kama Instant Fines Traffic Management System, jukwaa la kidijitali linalolenga kuboresha utekelezaji wa sheria za barabarani. Mtazamaji, tupate taarifa hiyo.
Katika taarifa iliyotolewa Jumatatu, mamlaka hiyo imesema mfumo huo sasa umeanza kufanya kazi kikamilifu na utaweza kutambua moja kwa moja makosa ya trafiki yanayofanywa na madereva. Chini ya mfumo huo mpya, madereva watapokea taarifa za makosa, watalazimika kulipa faini hizo ndani ya siku 7. Malipo yatafanywa kwenye benki. NTSA imezindua mfumo mpya wa faini za papo kwa papo ili kuimarisha utekelezaji wa sheria za trafiki nchini. Mfumo huo utawezesha madereva wanaokiuka sheria kutozwa faini mara moja kulingana na kosa walilotenda. Makosa makubwa kama vile kukosa nambari za usajili wa gari, cheti cha ukaguzi au kidhibiti mwendo kwa magari ya kibiashara au abiria yatatozwa shilingi 10,000. Kupuuza maelekezo ya polisi au alama za barabarani kutatozwa shilingi 3,000, huku kushindwa kusimama kwa amri ya polisi kutakutoza shilingi 5,000. Makosa ya pikipiki kama vile kubeba zaidi ya abiria mmoja ni shilingi 1,000. Pia kutumia simu ukiendesha gari ni kosa la shilingi 2,000 na kuzidi kasi kuna faini hadi ya shilingi 10,000. NTSA imeonya kuwa yeyote atakayeshindwa kulipa faini ndani ya muda uliowekwa atatozwa adhabu ya zaidi ikiwemo riba. Aidha, magari au madereva wenye faini ambazo hazijalipwa hawaruhusiwi kupata huduma kupitia majukwaa ya kidijitali ya NTSA hadi watakapolipa madeni hayo. Mfumo huo wa faini za papo kwa papo unahusisha makosa kadhaa ya trafiki yaliyoainishwa katika sheria. Kamera za mwendo kasi zimewekwa katika barabara kuu jijini Nairobi, zikiwemo Thika Road, barabara za mzunguko wa Northern na Southern Bypass pamoja na baadhi ya maeneo ya Nairobi Expressway. Zitasaidia mfumo huo kwa kubaini madereva wanaokiuka viwango vya mwendo kasi. Madereva wametakiwa kuzingatia kikamilifu viwango vya mwendo kasi vilivyowekwa na kufuata sheria zote za trafiki ili kuepuka adhabu. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.